Mai.
Morning, Elder.
Yeah, done.
Mary, habari?
Mzuri.
Mimi unanijua?
Ah,
Naitwa nani?
Mike Sonko.
Oh, pole eh?
Asante.
Tutakusaidia eh? Tulimshika Sunday, nilipanga akashikwa. Aliletwa, tulimdanganya kutoka Oyugis akakuja tukamshika. So utapata justice eh?
Thank you.
Unasikiaje sasa?
Ah, leo nimelala vizuri.
Pole, utakuwa sawa eh?
Asante.
Tukusaidie na nini? Sahi.
Sasa niko sawa, nashukuru.
Uko sawa eh? Sawa, wacha madaktari wapo wajaribu. Wametusaidia kwa kesi mingi kubwa kubwa kushinda hii. Sawa?
Sawa sawa.
Utarudi sawa, utarudi mrembo.
Asante.
Utakuwa sawa.
Tutakusaidia.
Nashukuru.
Hii macho ingine naona.
Moja ndio inaona.
Moja inaona. Itarudi lakini mimi imepotea.
Itarudi, walisema ni progressive. Huwa tunaosha alafu patiwa 4 hours itarudi. Might take time lakini itarudi.
Sawa, nitashikana na ndugu yako utapata justice eh?
Thank you.
Tutakuwekea malawyers kwa cost yetu.
Asante.
Sawa? Huyo mtu anasema anafanya NSIS ni kweli?
Eh, fanya na yes.
Lakini hata kama ni NSIS hayuko above the law. Sawa?
I know.
Haja tumwa na dinaji ya kuchome na acid. We will deal with him.
Thank you.
Eh. Sasa hata kama ni ng'ambo tutakupeleka, lakini tuko na confidence na hiyo hospitali.
Thank you.
Sawa? Haya. Okay. Haya.
Sawa, narudi.
Chakula nini nini hapo? Kila kitu kiko sawa.
Food ndio tunamnunulia.
Haya. Haya.
Food fruits.
Nitamwachia your brother some money eh? Haya, haya. Haya.
Unaona Nzioka?
Eh?
Utaona Nzioka.
Tuone. Habari yenu? Kwa mzima? Poleni. Haya. Lakini sasa acha tusaidie wagonjwa wengine. Nurse, sinaweza salimia wagonjwa wengine pia. Because sisi ni wa kila mtu.
Yeah.
Acha tusaidie hawa. Habari yako kwa mzima? Ulichomeka eh? Haya, sawa.
Huyu ndio wa hustle. Huyu.
Huyu pole. Ulipigwa na nani?
Si ujiseme.
Ili kesi yako ikoje?
Nilikatwa na mzee.
Bwana yako?
Said Narok.
Alikata na nini?
Sikuona kenye alinikata nayo juu mkono venye ilianguka tu, nilistukia tu mkono hakuna.
Mkono ilitoka yote?
Kipanga,
Na ako wapi?
Ajulikani alipo, alitoroka.
Uko na namba yake ya simu?
Niko nayo.
Hebu tupatie. Alichukua hizo details. Ni alikukatia wapi?
Narok.
Narok. Uliripoti kwa polisi?
Niliripoti.
Uko na OB number?
Sister yangu ndiye ako nayo juu nilileta kwa Machi 6. Sikuwa najielewa.
Nisaidie na namba ya sister yako na yule alikukata na hiyo OB number. Takusaidia.
Okay.
Chukua those details. Oh, Lucas, nimepigia Mugambi asikie. Wewe afadhali umeshika. Chukua na namba yake pia Jojo. Sasa unasikiaje?
Naumwa. Naumwa sana.
Ilitoka chini kabisa mkono. Wa
Imerudishwa.
pole, pole sana. Sisi wanaume sisi tutakuwa na shida gani? Sisi kama iwak tunawacha tunaondokea.
Hata shida ni Sasa kenye inanisumbua ni ile atashikwa na nikipona sasa unaona maisha itakuwa hatarini bado.
Ah, wewe nipatie tu OB number, namba sister yako na namba yake. Basi. Uko na picha yake mahali? Hebu tusaidie.
Maybe nitoe Facebook picha yake.
Tupe namba.
Yake sasa.
Wacha tusaidie images za suspects. Tutafanya kama ya yule Claire, tutaweka tu reward. Tuambie Wakenya 100,000. Kesho tutaambua pale yako.
Woi, sitaweza shukuru
Nikusaidie mama
Dasi msaidie.
Ini Mike Sonko ne?
Eh.
Oh.
Namba anaitwa nani sister yako?
Nishaimuona kwa TV.
Namba sister yako anaitwa nani?
Anaitwa Martin, andika ni 0741.
K7 0741. Aya, picha iko wapi? Na hata huna nini?
Anajitaji Facebook.
Anaitwa nani Facebook ya msaka?
Anaitwa Mark Langat.
Namba ya sister yangu ni 0741.
Unamjua picha?
Wacha one thing at a time. Wacha tuchukue images ya mwenye bwana yako.
Unajua picha?
Alafu kwa sister pole pole, hakuna haraka.
Sasa tuangalie huko.
Hakuna hapo.
Hakuna.
Kuna kwa.
Tafuta.
Kwa simu yako umetext kwa Messenger,
Hujamtext hata kwa WhatsApp?
kwa Facebook.
Ni bundle sina.
Ah, hebu lete simu yako Umemwona?
Oh, ndio. Kisichinena.
Sasa ndio.
Ndio huyu. Tata ndio huyu.
Ndio.
Enlarge hiyo alafu.
Ndio.
Anajua anatafutwa na polisi?
Unajua yeye penye aliona mkono imeanguka chini, hivyo hivyo ndio alipotea.
Hajui. Na ulikuwa umemfanyia makosa gani?
Sikuwa nimemfanya makosa, alikuwa amenichapaga bado na nyundo. Mimi nikaachana naye nikaamaga kwenda. So tuko tunaishi naye tena, ni kunitafuta tu alinitafuta.
Pole. Uko na watoto wangapi?
Wawili.
Na tukimshika utasema samehewe.
Haya,
Wajua sisi hatuna imani na watu kama hao.
mimi sitataka kabisa.
Aya, sawa. Nani anakuja kutembelea?
Hakuna.
Ni sister yake tu.
Lakini mara moja tu penye ni date wangu.
Anakuwa discharge lini?
Bado.
Bado.
Tunajua bado kuna nini ile bado ile
So there is still time.
Takwambia.
George, tutapiki hii kesi utapanga na watu wetu. Haya, sawa, niangalia wagonjwa wengine watakuchukua details zako.
Sawa. Sawa sawa.
Habari yako?
Mzuri.
Pole. Nini mbaya?
Ni miguu iko na vidonda inaitwa varicose. Sasa ndio zilikuwa zinatibiwa, zinafanyiwa skin graft.
Oh. Pole.
Asante.
Hauna complaint lakini uko sawa.
Niko nayo, but
Gani?
Ujiseme jina.
niko nayo na hospitali, nilikuwa discharged on 8th March. Alafu vile nilienda huko kuclear kwa SHA, kuna namba tunapeana inaitwa reference number. So nikaambiwa ati that reference number, it was closed by somebody by the name that time nilipewa ilikuwa JK. Wakanituma ofisi ingine huko third floor inaitwa supervisor. Supervisor akaniambia hata huyo JK jina yake ni Joseph Karanja. Na akanituma tena ofisi yenye na yeye Joseph Karanja hapo inaitwa SHA Coordination number 31. Nikaenda huko nini zikachukuliwa zikaingizwa ndani, nikaambiwa nikoje, but kuingia ndani tena nikapewa story tofauti. Nikaambiwa tena haikufungwa na mtu individual, it was closed by the SHA portal automatically.
Reasons, it's an error maybe technical.
Sikuambiwa
Why imekuwa na any case?
na
Na mbona inafungwa? Okay, sawa. We'll do a follow. Tupatie details. So what is the problem right now?
So right now nimekuwa tu hapa, si nimejaribu kuongea na watu wa social worker, wameniambia my bill iko juu sana juu nimekaa hapa for 6 months.
How much?
That time on 8th March it was 920.
920.
Yeah.
Haya. So ushapewa discharge.
Yeah, only 2 weeks ago.
You see discharge.
Yes.
So problem is bill. How much is the bill?
I think it was around 900,
No, not a problem.
920.
926.
Okay, my PA will take your details. Tutafuatilia hiyo SHA kwanza tuiactivate. Ile watalipa alafu ingine sisi tutakulipia. Na pia nitaongea na CEO hapa, ni rafiki yangu. Alikuwa PS zamani.
Okay.
Tuone SHA itakata nini, hospitali itakata nini, ile itabaki nitakulipia.
Thank you.
Sawa.
Okay.
You can take my number, eh? George, pick this case. Eh? Chukua details zake na SHA, ako na shida na SHA. She's discharged already.
Oh, okay.
Ako na bill ya 900,000.
No.
To activate SHA, to negotiate na wao watoe KNH wakati yao, then tumlipie atoke.
Okay.
Mdosi, wacha niangalie wagonjwa wote wa hapa ndio badala ya kuangalia. Mami, habari?
Anaitwa Joy.
Kwa mzima? Mpole. Mbuika na nini?
Kuanguka nilianguka kwa moto. Nikachomeka.
Kuna mtu alikusukuma?
Hapana.
Sio mzee kama wengine.
Hapana.
Sawa. Unaendelea vitu vizuri na matibabu? Haya.
Nitawachia kitu kidogo ya matunda. Damu irudi, habari?
Nzuri. Asante, leo nimekuona.
Unanisikia tu?
Nakusikia tu.
Umenisikia wapi?
Lakini ulishawahi saidia msichana mwingine tukiwa House of Mans.
Pale Lunga Lunga. Kwa kesi gani?
Alikuwa na shida ya mzee pia.
Alipigwa na bwana yake. Sisi wanaume tuko na shida. Na wewe ni mzee pia?
Mimi ni gasi lilipuka nikiwa hapo job.
Wapi? Oh, pole. Unaendeleaje? Uko sawa lakini?
Naendelea tu poa.
Haya. Nimetembelea yule Mary nikasema lazima niwatembelee.
Umefanya poa, barikiwa.
Haya, tuko na floats?
Hatuwezi kosa
Ma thousands.
100.
Hundreds. Alete tu, kuna shida, pesa ni pesa. Tuko na ile pesa ya kupea raia ya njiani, tutagawanya hii. Ndio kila mtu apate, ndio ununue matunda. So ikiwa hivi ni serialized, 001 mpaka mwisho. So this is 10K. Utapatia huyu 5000. Na ama iko serialized, acha tu nikate kwa 5. Ndio msirushane. So just ingine wagonjwa wanarushananga. Sasa unaona hii? Hapo ni 1050 na hapa ni 1000 101. So hii ni 5000.
Sawa.
Ikusaidie, si ndio? Mahali.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Na mimi hii ni 5000 eh? Ikusaidie mahali eh? Haya. Uko na nyingine? Lete. Wacha niwachie kitu kidogo eh? Niwachie kitu kidogo iwasaidie. Hii ni ile pesa inatoka CBK eh? Iko serialized. 1101. So nikienda kwa 50 50, that is 100 plus 50 mpaka ikuje 5. Hapo ni 5000 eh? So hii kuhesabu ni 5000 eh? Ikusaidie mahali. Hii ikusaidie pia eh? Tutashika bwana yako huyo. Hata yeye tutamkata.
Asante sana.
Mrembo, ngoja kusaidia na kitu kidogo eh? Hii ni 10,000 eh? 1201. So nikitaenda kwa 50, so kwa 50, so 1201 to 1250. So hii ni 5000. So, Mary, hiyo ingine nitapanga na brother yako eh? Kana kitu kidogo hapa, si ndio? Ikusaidie, si ndio 5000 hiyo? Matunda nini nini? Haya. Tutakuja kuona tena eh?
Ibo chango.